Like the video, share the video, support the channel. Welcome. Hey, wafuasi. Pale popote upo, I hope uko sawa. Ni nini umenotice hapa? Ni nini umenotice hapa Ruth na Ayub? Vile leo simu zao Director J amepitia. Wewe na akili zako zote, wewe na mind zako zote, wewe na thinking zako zote, wewe na masomo zako zote. Hii kitu nini umenotice? Nawauliza swali, ni nini umenotice? Au ni nini umesoma? Au ni nini umelearn? Ni nini umefahamu kwa hii kitu? Leo ni nini umefahamu kwa hii kitu? Weka hapo kwa comment. Write hapo kwa comment, ni nini umefahamu kwa hii kitu yao Ayub na Ruth. Wewe mtazamo, uko na akili zako. Usikue una watch kitu na usomi kitu. Usikue unasikiza kitu na usomi kitu. Usiwaste your time, usiwaste your bundles. Mimi nauliza swali. O, wacha hii video ya leo, kwanza mwanzo mpaka leo. Wewe kama ni mtu ameenda shule, umepelekwa shule na mama yako na baba yako, umesoma kutoka nursery mpaka primary mpaka secondary mpaka university, sawa, ukapata job, sawa, ukakuwa na watoto, ukakuwa na family, au bado hujakuwa na family, ukakuwa na smartphone, ukanunua, ukaweka bundle au ukaweka wifi, ukawatch hii vituko ya Ruth na Ayub. Ni nini umesoma, mwanaume au mwanamke? Growing up, mimi leo nawauliza swali, ni nini umesoma au ni nini umenotice kwa hii kitu tangu anze mpaka leo? He's telling a lot. Ni nini umesoma na nini umegain? Umenotice nini? Imefanyikana lengo yote, vita zote, mtoto anachukuliwa, vita zote, matusi, vita zote ya uongo. Mpaka leo wamefanyiwa, leteni simu zenyu tufanyie sanitize. Wamefanyiwa simu zao zote. Kuna mtu amepatikana na cheat? Hakuna. Hakuna mtu amepatikana na cheat. Huja notice kitu? Huja notice kwa Ruth kitu yote? Body language. Huja notice kitu yote kwa Ayub? Body language. Hakuna chochote umenotice? Halafu anasema, so hapa kila mtu ataenda njia yake au wanaenda kukaa mahali wasikizane. Ayub anaenda kurudiana na Ruth, na Ruth anaenda kurudiana na Ayub. Kwa hizo vitu zote umepitiana, kwa hizo maneno zote umesema, wanaenda kusikizana. Ruth anaenda kuchukua watoto. What next for Ayub? Wewe ni nini umenotice kwa hii kitu? Ni nini umenotice na nini umesoma na nini umelearn na nini umegain na nini umefahamu? Yes. Nyinyi watu unatazama, unatazama sana, unaongea sana, unasema sana. Mimi leo nauliza swali, ni nini umegain kwa hii kitu? Ni nini umesoma kwa hii kitu? Yes. Kwa sababu hapa niliwaambia hii ni adolescence ya marriage. Hii ni adolescent ya love. Mimi siwezi weka hapa kuna marriage, hapa kuna marriage. Hawa watu ni watu mpango wa kando. Hawa watu ni come and stay. Hawa watu ni kuja tuishi. Unanipata? Hawa watu ni watu wa dating. Hapa hakuna marriage. Na hizo ndio siku hizi watu wanaita ni marriage. Unasikia mtu anaishi na mtu 6 years, come and stay, hiyo anaita marriage. Kwa sababu gani? Anaona kuna mtoto. Au kwa sababu anaona amekaa naye mwaka nyingi. Au una mtu unapata ana date mtu almost 10 years mpaka wamepata mtoto, anaita hiyo ni marriage. Hizo si marriage. Una mtu anakaa na mtu mpango wa kando, anaita hiyo ni marriage. Hizo si marriage, ndugu zangu na dada zangu. Upendo sipendi, na mimi nitaendelea kugospel hii kitu. Gospel yangu itakuwa naongea juu ya hiyo chafu hiyo. Hiyo hapo kitu nyinyi unafanya ni umalaya. Nyinyi hapo kitu unafanya ni nini? Ukahaba. Nyinyi hapo kitu unafanya ni nini? Ni zinaa. Hawa watoto wanazaliwa hapo ndani ya dating, ndani ya come and stay, Ndani ya kuja tuishi, ndani ya mpango wa kando, hizi watoto wote ni haramu. Hizi watoto wote ni najis. Naomba ukweli, upende usipende, ukasirike ufurahie, hiyo ndio ukweli iko. Hakuna marriage certificate ya dating, hakuna marriage certificate come and stay, hakuna marriage certificate ya mpango wa kando. Na kama hizo vitu nyinyi wafanya, uko na certificate ya kuonyesha nyinyi mmeoana. So nilisema hizi ni adolescence ya ujinga ya testing love. Una test love. Kama umechoka na love, wachana na love. Kama umechoka na marriage, wachana na marriage. Kama umechoka na dating, wachana na dating. Kama umechoka na mpango wa kando, wachana na mpango wa kando. Kama umechoka na come and stay, wachana na come and stay. Ndio maana nawauliza swali, ndio maana narudi kwenyu tena mafans. Ni nini mmenotice kwa hii kitu? Kwa video ya leo, mimi nimenotice vitu nyingi na siwezi waambia. Huja notice kitu yoyote kwa simu ya Ruth, huja notice kitu yoyote kwa simu ya Ayub. Body language yao, eyes language yao. Kama nyinyi ambao ni watu wako na akili, una watch hizi vitu ili ugain something, una watch hizi vitu ili unajifundisha kitu, ili una watch hizi vitu ili utangazie watu udaku. Ni nini umepata kwa hii video? Nijibueni kwa comment. Write the comment kitu umegain, write kwa comment kitu umesoma, write comment kitu ambayo iendi sawa kwako. Masetbook si gani zile peke yake inaandikwa ndio setbook. Masetbook ziko nyingi. Summary pia iko nyingi. Toa summary yako kwa hii kitu. Si uko tu hapo unakaa tu ndee. Kazi yako uone watu napigana, kazi yako uone watu natukanwa, kazi ni nini umesoma hapo? Kwa sababu mimi tatu si kitu hapo. Hii sanitizer kusanitize simu imezungushwa sana. Kwa nini leo imetolewa? Na kwa nini leo watu kila mtu anapatikana ni kuclean?